Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 wa Muhina. Mtazamaji, kuna hii taarifa ambayo tumefuatilia kwa karibu sana kuhusiana na matamshi ya Rais William Ruto ambapo alisema kwamba ili kuweza kupunguza bajeti hapa nchini Kenya na vilevile kuhakikisha kwamba wale ambao ni maafisa ama wale ambao ni watumishi wa umma ambao wamefikisha umri wa miaka 60 wanafaa kustaafu mara moja na hakuna vile wataweza kuongezewa muda. Sasa Wakenya wameweza kujitokeza na kuweza kutaja majina ya baadhi ya mawaziri ambao wanafanya kazi ndani ya serikali ya Rais William Ruto ambao wako na umri wa zaidi ya miaka 60. Na kulingana na udadisi na uchambuzi ambao tumeweza kufanya ndani ya Bambika Media 254, tumebainisha wazi kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambao umri wao ni wa zaidi ya miaka 60, na viongozi hao ni pamoja na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, yule ambaye ni waziri wa elimu Ezekiel Machogu na yule ambaye ni Alice Wahome, bila kusahau yule ambaye ni waziri wa kawi Davis Chirchir na yule ambaye ni mwanasheria mkuu Justin Muturi. Na ambapo Wakenya wengi wanajiuliza maswali chungu nzima wakisema kwamba Rais William Ruto ni kama aliwakanganya Wakenya wakati ambapo alisema kwamba mtu yeyote ambaye atakuwa amefikisha miaka 60 hafai kuwa ndani ya serikali, kwani umri wa kustaafu ni umri wa miaka 60. Lakini wengi wa Kenya wanasema kwamba haya ni maneno ambayo yanaenda kinyume na ambapo Rais William Ruto anasema hivyo, na wakati ambapo tunajua vizuri kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao tumeweza kuwataja hapo mbeleni wako na umri wa miaka 60. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba mambo ambayo Rais William Ruto anasema ni ya ukweli ama labda anawakanganya tu Wakenya?